Kasesela, katika hilo Kasesela nitampongeza, alisimama pale na penyewe anaomba kwa Polepole. Polepole atatoa kitu gani? Polepole ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hayuko serikalini huko. Polepole haingii bungeni, yani kwenye red carpet pale haendi, naendaga mimi. Mimi si ndio mbunge wenu? Hata Bashiru alikuweko jana kwenye red carpet pale haingii, anaingia mbunge. Na kwa mujibu wa katiba hii, mimi ndio naruhusiwa kumuuliza waziri ndani ya bunge. Na niwaambie, Hapi alimdhalilisha daktari hapa manispaa. Uongo kweli? Alimdhalilisha daktari bingwa pamoja na daktari wa mifupa Mrema, wakaondoka. Hospitali yetu haina madaktari bingwa. Alafu leo eti watu wa CCM anaposema yeye nimempigia Umi, madaktari wanakuja wanasema CCM inafanya kazi. Maakili matope. Na nimeongea bungeni bila kupepesa macho kwamba aliyesababisha adha ya madaktari kukimbia Iringa ni mkuu wa mkoa. Nimesema sijasema? Tuna mkuu wa mkoa ambaye ashirikiani na wabunge, iwe wa Chadema au wa CCM, na wabunge wa CCM wanalalamika, anafanya kazi peke yake, anawafokea fokea wafanyakazi hadharani. Mimi kama mbunge siwezi kukaa kimya. Amegombana na waandishi wa habari, anasema nao wawe na vitambulisho 20,000. Hii ni dharau ya aina gani? Wauza mandazi anasema nao wawe na vitambulisho vya 20,000. Nitakuwa mbunge wa aina gani nikae kimya? Siwezi kukaa kimya. Alafu anasema eti mimi ni mwakilishi wa rais. Kwani rais mwenyewe tunamkosoa, tutashindwa kumkosoa yeye? Hata rais tunamkosoa akikosea. Kwa hiyo nimeongea bungeni, na pamoja na kwamba wameshangilia, madaktari watakuja hapa mpaka wa graduate, hawatakuja kesho wala kesho kutwa. Siwadanganye, mimi nawaambia ukweli, kwa sababu madaktari bingwa ni wachache. Hatuwezi kuafford kuona viongozi ambao hawaheshimu taaluma za